Jina yangu mazuri kabisa naitwa Emmy Chesco, lakini natambulika kwa jina la MC Emmy Joy. Mimi ni mwanafunzi nasoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nipo mwaka wa pili, nasomea Bachelor of Arts in Statistics. Na vitu ambavyo navifanya, mimi ni mjasiriamali, lakini pia as I said kwamba mimi ni MC Emmy Joy, kwa hiyo ni moderator au host wa sherehe mbalimbali, lakini kitu ambacho ni kipaji changu zaidi ni sherehe za fundraising, kwa mimi ni fundraiser. Actually kitu ambacho nishawahi kuambiwa, sikupewa direct kwamba ile information na yule mtu ambaye ameniambia, nilikufanya kama kuhadithiwa na mama yangu. Nilishawahi kuambiwa kwamba ndugu yangu ambaye nikimwangalia ni among the ndugu ambao ninawapenda sana, kwa hiyo alishawahi kuniambia kwamba wewe ni mbaya. Kwa hiyo kusikiaga ile neno kwamba mimi ni mbaya, kuna mtu alishawahi kuniambiaga mimi ni mbaya, afu akamwambia mamangu mwanao ni mbaya, kwa anatakiwa asome sana apate hela, akishapata hela anaweza kuattract watu wengine. Basi nijisikiaga vibaya sana. Hilo neno mpaka sasa hivi linaishi. Kuna mkoa ambao yani siwezi hata kuweza kuingia, ninajikutaga mpaka nasema nikipata kazi sidhani kama nitaenda, kwa sababu najua yule mtu anaishi kule, naweza nikakutana naye. Yani ni kitu ambacho siwezi kukitoa mpaka leo, kwa kuwa niliambiwaga mimi ni mbaya. Kwa hiyo ni kitu kimeishi, lakini ninachomshukuru Mungu, hata yeye na watoto wake, mtu aliniambia, ila nikaa najiangaliaga mimi na mtoto wake wa kike, kanasemaga hivi mimi ile ambayo mimi ni mbaya na yule mtoto wake. Kwa hiyo ninaishi, lakini ile neno bado linaniumizaga. Well, halijawahi kuharibu chochote. Halijawahi kuharibu chochote. Though ananifuatilia, anataka kujua labda matukio yangu yakoje, maana ashaniambia mimi ni mbaya, kwa anahisi labda na mbaya anafeli, mbaya anafanya, mbaya afanikiwi. Kwa hiyo nafanya efforts zangu sana ni improve wrong, na nachomshukuru Mungu, neno mbaya halijawahi kuni affect, kwa sababu what I believe kwamba the beauty is on the eyes of beholder. Kwa hiyo yeah, haijawahi kuni affect. Labda yeye alimuona mwanae ni mzuri sana kipindi kile, kwa sababu unajua sisi watu weusi bana, kuna watu wanaweza wakatuona watu vibaya, lakini mwanae mweupe labda kipindi kile tunacheza wote, kwa akaona labda kama mimi ni giza, ila mwanae akamwona ni mwanga. Lakini mwisho wa siku nikisema the beauty is on the eyes of beholder, mtu fulani anaweza akaniona mimi ni mbaya, yani simvutii machoni kwake, lakini kuna mtu ambaye yani mimi akiniona kuna hope ambayo yeye anaifeel. So what I believe, the beauty is on the eyes of beholder. Kwa siwezi kumlalamikia, ila hicho kitu still, yeah. Okay. Kilichonifundisha ni kwamba sisi tunaishi mara moja tu. Kwa sababu sisi tunaishi mara moja, kuna siku unaweza ukatoa kauli kwamba ukamwambia wewe mtu hutakaa ufanikiwe. Unaweza ukamkuta mtu sehemu fulani ambayo ni ya tofauti sana. Kupitia yeye mwenyewe yule aliyeniambia ni mfano bora sana, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ananifuatilia maisha yangu, yataendaje, itakuwaje, hivi na hivi. Ila cha kushangaza nimemaliza vizuri, nikafaulu vizuri mpaka hapa nilipofika, ila wanae it was opposite na jinsi alivyokuwa nawaamini. Kwa hiyo kilichoniaminisha ni kwamba ukiwa una furaha sana usiwe unafanya maamuzi, na ukiwa una hasira sana usiwe unafanya maamuzi. Kwa hiyo sikuwahi kufuatilia alikuwa katika situation gani mpaka akaamua kusema vile. Huenda labda kuna kitu labda ni kwa sababu alikuwa ananilea nyumbani kwake, huenda ukute labda nilivunja chombo ndo akaropoka hicho kitu, lakini mamangu akakichukua jinsi kilivyo. Basi sijajua alikuwa kwenye situation gani, ila I hope itakuwa ilikuwa ni situation ambayo labda kuna kitu nilifanya kibaya, kwa sababu mimi nilikuwa mtundu sana nikiwa mdogo. Kwa hiyo nahisi kitu kama hicho. Kwa hiyo furaha, huzuni, sijui hasira sana, usifanye maamuzi. Yaani usijikute tu kwamba ni wewe mtu ambaye unahitaji sasa hivi, unahitaji kuongea ila unaongea. Kuna muda mwingine tunasemaga kwamba huyu ni best friend wangu, lakini yule best friend wako naye ana best friend wake. Ukakuta watu wanapiga story labda, alafu na wewe sasa pale ukawa unachochea na yule mtu fulani sijui nini na nini hivyo. Yaani usiongee kwa sababu hujapanga kuongea. Amini kwa sababu unaongea tu. Ongea kwa sababu umepanga kuongea. Ila kitu kingine ni kwamba fanya wakati unataka kuongea, angalia uko katika hali gani. Hali Inafanya vitu vingi sana. Yaani hali inaweza ikafanya kitu ufanye kitu cha aina gani. Kwa mfano, mimi nikiwa kwenye hasira ukaniongelesha, naweza nikakujibu vibaya ila nisijue kwamba nimekujibu vibaya. Baadaye unaweza ukaja, "Emmy, umenijibu vibaya." Nikakwambia nikujibu vipi vibaya, nikawa nakubishia kwa sababu ile hali mimi ninajua tu nilikuwa kwenye hasira, kwa nilikuwa nakujibu kawaida. Naweza nikakwambia kitu nikawa nimesema nimekiropoka, labda nimeona sehemu fulani umefeli, au mimi ndo siara sasa hapo umekona umefeli, nikakwambia umeshafeli bana, vitu kama hivyo. Labda kwa sababu muda huo mimi nimefaulu, ukalichukulia lile neno vibaya. Sasa mimi nachoona, angalia hali unayoongelea, usio kawe kwenye furaha kwa sababu umefaulu au kwenye furaha au umepata kitu fulani vizuri, alafu mwenzako labda umeona nyuma yake ya pazia ukaropoka, au huzuni, kitu kama hicho. Angalia hali uliona, kwa katika hali ya kawaida, then ongea kitu. Okay. Nikiwa form 6 nilitamani kwa kweli kuacha shule, kwa sababu niliingia katika kozi ambayo yani sikudhani kama vitu nitakavyovikuta vilikuwa vile jinsi nilivyovikuta. Kwa hiyo nilitamani, na nakumbuka nilimtafuta mtu wangu wa karibu. Katika watu wa karibu unaweza ukawa na watu wa karibu watatu, anaweza akawa mama yako, kama wewe ni upo kwenye mahusiano, mtu wa pili anaweza akawa mtu wako, alafu mtu wa tatu anaweza akatokea katika sibling yoyote yule, unaweza ukamweka kama ndugu. Kwa mimi mtu wa pili pale ndo ambaye nilimshirikisha, nikamwambia mimi nahitaji kuacha shule, maana nilikataliwa kusema form 4 nikataliwa kwenda chuo. Kwa hiyo nikuja nikasoma PCM, kafika katikati naona physics haiendi, mambo hayaendi kabisa. Naona pa mwisho siku tapata 2-0. Kwa hiyo nilipomshirikisha, kwa kweli alisoma pia PCM, alinishauri sana, akaniambia soma, kaza buti hivi na hivi. Kwa hiyo pale ilifanya nikaendelea. Hicho kilikuwa cha kwanza ambacho niweze kukata tamaa, lakini kitu kingine ni kwamba mimi ni mjasiriamali. Kuna muda unafika kabisa, yani unahisi kabisa nimefanya biashara fulani haiendi, umefanya kitu fulani hakiendi, umefanya kitu fulani hakiendi. Lakini mwisho wa siku nachompendaga mamangu ni kwamba ananiamini. Mamangu ni yule mtu ambaye mimi sio mwongo, katika biashara yangu yote ambayo nishawahi kufanya sijawahi kutoa mtaji kwa hela yangu, yani kwamba nimegharamia mimi yani ile biashara nikaianza nikafanya 1 2 3. Mamangu amekuwa supporter mkubwa kwangu sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ananitia moyo, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku hivyo nishawahi kukata tamaa mara nyingi, ila hivyo ni vitu viwili vikubwa sana ambavyo niliona nimekata tamaa kabisa, maisha kama haya ni hitaji mimi, ila mwisho wa siku nikasimama. Kwa kweli mimi ukiniangalia kwa haraka haraka katika harakati zangu ninavyoishi, yani unaweza ukahisi mtoto ni yule mdada ambaye ana pesa, ni wa kishua, mdada fulani hivi wa tofauti. Lakini nikianza kusema kiukweli, hata mimi kuna yani huwa natamani pia nifike kama mtu fulani, lakini kuna muda nakuwa nashindwa. Kwa hiyo kitu ambacho wengi nimekutana nacho, yani wengi wakwambia unaonekana hivi unaonekana. Na pia kwenye missionary watu wengi wanahisi mimi kwamba nina ma connection, yani ma connection kwamba ninaweza hadi kuwa connect na watu wengine, lakini mwenyewe natafuta connection. Kwa hiyo si nisemaje kuhusu emotional, lakini nahisi watu wanavyonihisi mimi na mimi ninavyojiona ni tofauti na mitazamo yao. Moyo wangu mimi una huzuni kwa sababu ya mambo mbalimbali, lakini most is my family, ila nahisi pia relationship status yangu ina engage vitu vingi. Kwa sababu gani na huzuni? Mimi kitu ambacho kinanipa huzuni katika my family ni kwamba my mama is not well right now, yani ni anaumwa. Ya hicho kinanipa huzuni, lakini kitu kingine ni kwamba my mama and my dad are not together, they are separately. Kwa hiyo kuna kuwaga na migogoro fulani hivi, unaelewa kwamba mtoto ukiwa unalelewa tu upande mmoja, kuna migogoro. Labda angekuwa labda mama yupo, baba amefariki, kwa ungekuwa kidogo kuna uleleaji ule unakuwa vizuri. Lakini kama wako hai ila ni issue zao wenyewe zimekufanya mseparate, kidogo kunakuwa kuna shida. Kwa hiyo hicho ni kitu kinachonipa shida sana, nashinda kubalance kwamba ni stiki huku nimsikilize mama au nimsikilize baba, nimsikilize wewe. Kwa hiyo muda mwingine inanichukulia mimi Kutokupenda kabisa hata kwenda kwa wote. Niwe mimi kama mimi, ninapojisikia pale nimemisi mmoja wapo, basi hivyo na try kubalance, lakini maisha hayawezi kubalansika siku zote, lazima uchague upande mmoja. Kuwa strong, yani jiamini wewe kama wewe, kuwa mwenye nguvu. Ukishafikiria kwamba ile situation sio kwamba wewe ndio umeanza nayo, kuna wengine pia wanapitia na wanaishi na wanafika sehemu fulani, basi inawezekana kabisa kuweza kutoboa kwenye mambo yako, kwa sababu ukianza kufikiria kile kitu kitakuumiza, afu ile situation ya wazazi wako na sio situation yako, japo pia inakuumiza, lakini usichukulie mambo yao. Ila nimeona pia hichi kitu kina affect wengine hadi kwenye maisha yao ya kawaida. Unakuta kuna msichana kwa sababu mama yake, I mean mama yake labda alikuwa anapigwa na baba yake, au mama yake alikuwa anafanya kitu fulani na baba yake, au yes, vitu kama hivyo. Sana sana inatokea kwa sisi watoto wa kike. Huwa unajikuta mpaka na wanaume wengine pia unawachukia, unahisi wanaume wale ni baba yako. Ndio hii msemo inakuja, wanaume wote ni mbwa, maisha kama hayo. Kwa hiyo naweza tu nikasema kwamba kikubwa ni kujiamini, amini kwamba yani wewe unaweza kitu unachokifanya. Alafu amini situation kwamba unayopitia sio wewe peke yako unaipitia, kuna wengine wanapitia situation fulani ambayo ni ngumu zaidi yako. Kwa hiyo wewe songa mbele, usisikilize yaliyopita, fanya mambo yako, maisha mengine yataendelea vizuri. Our future belongs to us. Kwa hiyo kama mtoto wa kike unaitumia mitandao ya kijamii, basi unaitumia mtandao wa kijamii, basi angalia kwamba mtandao wa kijamii ni sehemu ambayo inaweza ikakufunga. Kitu unachokiposti leo kinaweza kikakuaffect siku zijazo. Kitu ambacho unategemea kukifanya kwenye mtandao wa kijamii labda kimuumize mtu fulani, kuna siku na wewe pia unaweza ukafanyiwa. Kwa hiyo kama mtoto wa kike, jiangalie unaposti nini na ni kwa sababu gani unaposti hicho kitu. Usiposti kwa sababu ya kumoffend mtu, usiposti pia kwa sababu unataka tu kufurahisha watu, lakini haina mantiki. Kwa hiyo nahisi kwenye kuposti, kwenye kutumia hizi social networks, tujiangalie sana. Leo labda mimi ni mwanachuo, na posti picha zangu, na posti vitu mbalimbali, labda napenda sana matusi, natumia sana kwenye magrupu ya WhatsApp, labda natukana watu au naongea lugha mbaya kwenye hizi social network kama WhatsApp, sijui Telegram, yeah. Pale pale kwenye wale ambao unachati nao kuna mwajiri wako, kuna mtu ambaye yeye ndo atakuconnect sehemu fulani. Kwa hiyo siku ya siku umeenda sehemu fulani, unaweza kusema ah, huyu alifanyaga moja mbili tatu. Maana watu tunapenda sana kurefer. Maana hata tukifa hatusemage kwamba watu wengi kama ulikuwa mbaya, yani utasikia zile sifa zako nzuri sana zinasikika zile ambazo zilikuwa mbaya, au huyu alikuwa hivi, alikuwa hivi. Na kama kweli ulikuwa ukiwa mzuri, watu watakufanyia kile kile ambacho ulikuwa unakifanya vizuri. Lakini mabaya siku zote waga yanaonekana sana, yani yanakuwa highlighted sana kuliko yale mazuri yako unayofanya. Kwa mitandao ya kijamii tuitumie vizuri, kwa sababu mwisho wa siku zinaweza zikakuharibia mambo yako.